Guys, tuendelee na story. So, kuna story yangu nilikuwa nawaambia hapo nyuma, na nawaambia vile kulienda kwa marriage yenye nilikuwa haikuwork, nikatoka. So guys, si lazima ukae kwa marriage yenye haiwork. Si lazima ukae na mtu unaona hakuna mahali mnapelekana na huyu mtu na uko tu hapo bado. Imagine, si lazima. Uko na life huko mbele after hapo. Kama haiwork, haiwork. Unajua hiyo like kukatalia mahali na kujaribu kutry kumake vitu zi happen, kama vitu hazi happen, ndio inakupelekea mtu unakuja unakuwa na depression, unakuwa na pressure, unaanza tu kupata tu magonjwa tu yenye kwa mwili yenye hukukuwa nayo. Inapelekea watu wengine hata kujiua. Inafikia watu wengine mtu hata anaamua wacha nikufe, nikufe na watoto wangu niondoke huyu mtu. Imagine kufanya hivyo si solution. Ukishakufa umeacha huyu mwanaume hapo, ataoa. Life yake itasimama, hakuna kitu itamfanyikia juu ni wewe umeamua kujiua. Kuna clip ingine niliwatch huko nyuma kabisa. Niliona, imagine mwanaume alisimama akaangalia bibi yake akikunywa sumu. Like akakunywa hiyo dawa, akakunywa mpaka akakufa, mpaka mtoto wake akiangalia hivi. Ladies, hebu tujipende. Huu mtu kuzaliwa na yeye, au ni watu wenye tumepata huku nje, vile pia sisi wametupata. Kama haiwork, haiwork, waachana nayo tu, toka. So mimi wakati nilikaa kwa hiyo marriage yangu, nilikuwa napigwa. Na mi my fear ilikuwa sikutaka kurudi kwetu tena na watoto. Nimeolewa na mtoto mmoja, so sikutaka kurudi na mtoto mwingine tena. Hiyo ndio kitu yenye ilinieka hapo, na hiyo ndio mistake kubwa sana nilifanya. Juu ilikuwa inafika mahali hata mi nafikiria, naona hii life haina meaning. Naona afadhali tu nijitoe, like ni disappear. Imagine kufikiria hiyo. Acha nikuambie. Vile nilitoka kwa hiyo marriage, okay, life haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi at all. Inakutake time kuheal. Ukuje tena ujibuild tena. Ita take time kujipenda, kujiaccept. Ndio tuweze kuendelea, like, ndio tena sasa uanze life yako tena ingine. But ni worth, iko worth it kupitia hiyo yote, kusikia hiyo uchungu na uanze life yako tena. Imagine. Ndoa kama haiwork, haiwork. Na imagine, hebu kaa chini ujue si wewe wa kwanza na hutakuwa wa mwisho. Na si, like, si fault yako. Hizo ni vitu za dunia. Tuko kwa hii dunia. Sisi wote hakuna mwenye anajua mbona tunapitia hivyo. Juu unaweza angalia kwa hii dunia kuna mtu tu aliolewa na akaendelea na marriage yake ikakuwa vizuri, wakazeeka hivyo. Kuna mtu aliolewa amekaa kwa marriage 20 years imekataa kwake. Imagine 20 good years. Kuna mwenye amekaa 10 years. Like, hatujui mbona huwa zinafanyika hivyo. Mtu anaweza kaa kwa marriage hiyo 10 years, atoke, ndio tena huku mbele akuje sasa apatane na mtu mwenye watazeeka na yeye. Na kuna pia wengine, like, ni kama hawakuzaliwa kuolewa, you know. Juu nimeona watu wengi tu wamezeeka wakiwa single. So ndio na try kuambia, wacha kufanya uonekane ni kama wewe ndio wa kwanza kupitia hiyo situation. Mi nimepitia a lot.
Nimeolewa mara mbili, si mara moja. But ikashindikana. Watu wengi wamenicharge, watu wanaona we ndio mbaya. But mi mwenyewe najua. Napenda life yangu na napenda watoto wangu. Na napenda God na najua mbona God alikubali hizi zote zikanifanyikia.